Wazazi, mnanielewa? Bado tuko na vijana wengi huko vijijini, na wameniambia shida yenu ni kwamba hakuna hostel, ndio inawasumbua kidogo, si ndio? Na hiyo hostel nikiweka hapa, kuna watu watapata kazi ya kujenga hiyo hostel. So nawaambia mnipatie wiki 2 niende nitangaze kandarasi, ndio tukuje tujenge hostel. Tumekubaliana na huyu Kadhambi ya kwamba tutawapatia shilingi milioni 150 ya kujenga hostel, 150 million ya kujenga hostel ya hapa Njoro. Bora nyinyi vijana mnihakikishie ya kwamba na wazazi ya kwamba tukijenga hostel hapa, vijana watakuja hapa kufundishwa mambo ya ufundi, mambo ya teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na mambo ya ajira tukienda mbele. Wazazi, mnanihakikishia watoto watakuja? Watakuja. So mimi mtaona wiki chache zijazo. Hapa tuko na shamba mheshimiwa hapa ya kutosha. 5 acres inatosha. Wacha nitaweka kuweka hostel hapo ya kutosha watoto kama 600. Mkipitisha hapo na nyinyi mjenge kidogo kidogo huko pia. Kwani nyinyi hamtaki pesa? Si kama ukijenga ka hostel kidogo hapo tunakulipa 5,000 ya kila mwezi, si unaweka pesa kwa mfuko? Ama mko na pesa mingi? So mko tayari hata nyinyi mjenge? So mimi nitajenga 600 ya watoto 600, nyinyi mjenge ya watoto 100 ama 200, alafu tusaidiane. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, huyu Kadhambi ameniambia ya kwamba inahitajika madarasa ya kuongezea. Na hiyo madarasa mimi na yeye tutapanga. Wewe mheshimiwa utakuja kuniona next week, nitakusaidia milioni 5 ya kuja kuanzisha hiyo madarasa. Na ukisonga songa nitakupanga hapo mbele. Si ndio? Ama mnatakaje? Kwani mnataka hii uhusiano ikatika haraka haraka? Si pole pole namna hiyo ndio tunasonga songa. Si ndio? So tutapangana na yeye. Mambo ya madarasa tumekubaliana. Mambo ya hostels tumekubaliana. Mambo ya computers tumekubaliana. Na nyinyi mko na sehemu yenu ya kufanya. Mimi nitatimiza sehemu yangu, nyinyi mfanye sehemu yenu. Tumeelewana watu wa Njoro? Jambo la pili. Hapa vile vile nimekuja kwa sababu leo tumefungua soko. Mimi nilisimama nikasema hata huyu mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji. Hapa Nakuru tunajenga soko 20 mpya. Nimetoka Nakuru town kuanzisha soko 2. Tumeweka soko ingine hapa Kuresoi. Soko ya hapa Njoro ni ngapi mheshimiwa? 2. Wapi na wapi? Kihingo na Njoro tumeweka soko. Pale Kihingo na Njoro tumeweka soko. Tumeweka milioni 50 ya Kihingo na tumeweka milioni 50 ya Njoro. Na mimi nikirudi hapa mtaniambia mahali ingine tunaweza kuweka soko. Ndio tuhakikishe kwamba wale wote wanafanya biashara ya mashinani pia wako na mahali ya kujiinua. Tumeelewana? Vile vile mnataka wapi? Mauche. Ehe, na wapi? Atina, Na Mango. Mangu. Na wapi? Sasa nyinyi, kwani tutajenga soko kila mahali? Sasa mumesema mahali 10 hapa peke yake. Nyinyi sasa na, vile nitaona tukuje tufanye public participation ndio muamue, si ndio? Tutashirikiana hivyo. Mutaketi chini na mjumbe wenu ndiye aniletee habari ya yale mahali mmekubaliana. Tumeelewana? Vile vile hapa Nakuru tuko na mpango yetu ya affordable housing.
Nakuru County mpango yetu ni karibu nyumba 20,000. Mimi nitakuja kuanzisha, tumeanzisha tayari zile tunajenga, nitarudi hapa tena na tena mpaka tubadilishe hii Nakuru wakati tunabadilisha Kenya. Vile vile wale watoto wetu, najua tulisema kama serikali ya kwamba elimu ni ya muhimu, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakisoma. Ni kweli ama si kweli? Na ndio mwaka uliopita na huyo mwaka ingine tuliajiri walimu wa internship 56,000. Mimi nataka niwatangazie hawa walimu wote ya kwamba hata ingawaje nilikuwa nimeweka pesa yao kwa finance bill ambayo ilipata matatizo na maneno maneno ambayo iliwekewa propaganda, mimi nataka niwahakikishie hawa walimu ya kwamba hata ingawaje finance bill haijapita, pia nimetafuta njia ingine na tutahakikisha kwamba hawa walimu wote wa internship tutawa confirm permanent and pensionable kabla ya Disemba mwaka huu. Tunaelewana jameni? Tulikuwa na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000, lakini kwa sababu watu waliangusha hiyo finance bill huko, watangojea kidogo niweze kupanga tena, pengine Januari hapo Februari tutaona vile ya, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo. Sio haki ya kwamba watoto wa watu wengine wanakosa kwenda shule kwa sababu mashule haina walimu ya kutosha ama hawana uwezo wa kupeleka watoto wao. Kuna mashule wanalipa board ya management, wanalipa walimu wengi, na kwa sababu hiyo wanawalipisha wazazi. Na ndio tulisema hiyo mzigo ya walimu badala ya kulipwa na wazazi kupitia board of management, sisi kama serikali tuchukue jukumu hiyo, tuhakikishe tunawaajiri walimu, ndio kazi ya elimu ya Kenya iwe rahisi kwa wazazi. So tunaendelea namna hiyo. Watu wa Njoro, mimi nataka niwape pongezi. Unajua kulikuwa na watu walikuwa wananipigia makelele, bei ya unga, bei ya unga, si ndio? Nyinyi ni watu wa maana sana, kwa sababu nyinyi ndio mmenisaidia, tumenyamazisha hawa wale watu walikuwa wanapiga makelele, kwa sababu wakati nyinyi mlienda shambani, tukasaidiana na mambo ya mbolea, tukapunguza bei yake, Mungu akatusaidia mvua, tukazalisha chakula, bei ya unga ikakuja chini, watu wakanyamaza. Watu wa Njoro, mimi nasema asante jameni. Hiyo bidii yenu kama wakulima ndio mumetusaidia, mumezalisha chakula ya kutosha watu wa Nakuru County na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kuhakikisha ya kwamba bei ya mbolea iko mahali ambapo wakulima wanaweza kulipa ama wanaweza kununua. Tumekubaliana mpaka na governor ya kwamba mimi nikileta mbolea nifikishe Nakuru, yeye atembeze ifike mashinani, kuwe na maduka, kuwe na maduka, kuwe na masto, ndio tuhakikisha kwamba hakuna mkulima anasafiri mpaka Nakuru, mambo inapatikana hapa Njoro, ingine inapatikana karibu na wananchi, ndio tuzalishe chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nataka niwahakikishie kwa sababu mimi najua Nakuru hasa Njoro ni kaunti ya wakulima. Ni kweli ama si kweli? Hata mimi naona hii mahindi nyinyi mko mbele sana. Hii mahindi mko chonjo. Ya, mimi nimefurahi, mimi naenda kulala leo kwa sababu najua wale wa kunipigia makelele ya unga hawana bahati. Si ndio? Nyinyi mmenipanga vizuri sana. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie mambo matatu kwa mambo ya hii mambo ya kilimo. Ya kwanza, hapa Nakuru nyinyi ni wakulima wa kahawa. Tuko na wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka pesa kwa Cherry Fund. Tulikuwa tumeweka 2.7 billion kwa hii budget tumeweka bilioni nyingine 2. Tunataka tuinue Wakulima wetu wa kahawa, bei walikuwa wanalipwa mwaka hiyo ingine ilikuwa shilingi 50, 60 kwa kilo moja. Sasa tumesukuma mwaka huu imefika shilingi 100 kwa kilo moja hadi 120. We have doubled the income of farmers from coffee kwa sababu ni ya muhimu. Jambo la pili ni mambo ya maziwa. Wengi wenu ni wakulima ama wafugaji wa ng'ombe za maziwa. Ni kweli ama si kweli? Hapo katikati bei ilikuwa inayumba yumba, mara shilingi 35, mara shilingi 40, 40 na ngapi. Sasa tumekubaliana na KCC, na mimi nataka wakulima mnisikize vizuri. Tumeambia KCC bei ya maziwa ni shilingi 53 kwa lita moja. Shilingi 50 iende kwa mkulima. Shilingi 50 iende kwa mkulima. Hiyo shilingi 3 iko juu. Hawa watu wengine wote, transporter, sijui cooperative, sijui nani, wagawane hiyo shilingi 3. Kwa sababu maziwa si yao, si maziwa ni ya mkulima. Mwenye kuamuka usiku ni nani? Si ni mkulima. Mwenye kukamua, mwenye kutafuta chakula. Sasa hawa watu wengine hawa wanafanya kazi gani ndio wachukue pesa nyingi? Tumekubaliana 53 shillings. Hiyo shilingi 3 hawa watu wengine wote wagawane. 50 bob iende kwa mkulima kwa lita moja. Na hiyo ndio minimum. Kutokea hapo sasa tutapangana tukienda mbele. Tumeelewana? Nyinyi wakulima mmenisikia? Na mtu akijaribu kupatia nyinyi bei nyingine mumwambie Rais alisema 50. 50. Ama namna gani? Si ndio? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile mambo ya chai. Mimi najua kuna wakulima wa chai katika kaunti hii. Hapo vile vile, kwa sababu niliambia watu wa KTDA tumewapatia pesa ya kupunguza gharama ya ile mbolea ya chai. Walikuwa wana charge shilingi 5,000, sasa tumepunguza, imekuja kama ile ya hii mimea ingine 2500. Na wakulima wengi sasa wamekuza chai. Mwaka huu tumeongeza mapato ya chai kutoka 180 billion mpaka 210 billion ambayo itafikia wakulima wetu. Pia tuhakikishe ya kwamba tunakuza uchumi kutoka kwa mkulima pale chini, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. So mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tunapangana pamoja na nyinyi, tunahakikisha kwamba tunasomesha watoto wetu. Pia nilikuwa juzi na mkutano ya viongozi wa Nakuru County. Gavana wenu, wabunge wenu wote walikuja kwa ofisi yangu, tukaketi chini. Tumepanga kazi ya Nakuru hii yote. Mambo ya maji, mimi mwenyewe nilikuwa kule Italy. Tumekubaliana na Prime Minister wa Italy ya kwamba hii mpango maji ya Itare lazima ikamilike, ndio watu wa Njoro, watu wa Molo, watu wa mpaka kule Rongai, mpaka Nakuru Town wapate maji. Vile vile tumekubaliana mambo ya stima. Hawa waheshimiwa waliniambia ya kwamba kuna watu wengi hapa Nakuru hawajafikiwa na stima kwa manyumba yao. Hiyo story ni kweli? Ni kweli? So tumeweka mpango kamili. Hiyo last mile ilikuwa imefifia kidogo, lakini sasa tumeongea na marafiki kama miezi miwili niliweka sahihi kandarasi mpya na Nakuru County tumewapatia bilioni 2 ya kuunganisha stima kwa watu 30,000 wapya kwa Nakuru County. Nyinyi watu wa Njoro tumewapanga hapo ndani. Nyinyi mnanielewa? Na huyu mjumbe wenu anajua hiyo kazi. Contractor tayari yuko hapa ground. Contractor wa kuunganisha mambo ya last mile stima ako hapa Njoro tayari. Yule wa Kuresoi ako Kuresoi, yule wa Bahati ako kule, yule wa Subukia ako kule, Yule wa Gilgil namna hiyo mpaka kule Naivasha, kwa sababu tunataka hiyo mpango ambayo inahakikisha kwamba stima inafika kwa manyumba ya wananchi inaendelea. Tumeshakubaliana na hawa waheshimiwa na wata supervise, na wakiwa na matatizo ikipatikana watanieleza. Tumeelewana jameni? Wamenieleza kuhusu barabara zenu pia. Hapa tuko na kidogo kizungumkuti hapo kwa barabara. Nilikuwa nimepanga pesa karibu 130 billion ya stima ya barabara ya Kenya, lakini ilisambaratika na ile finance bill. Kuna watu wameniletea hasara. Sijui. Letea hasara mingi sana. Na vile nilikuwa nimepanga hii kitu ilikuwa imekaa chonjo. Wao wamenipigia makelele huko sijui nini. Sawa tu. Wacha nitapanga tena. Si namna hiyo? Tuelewana jameni? Tapanga tena. Tena na tena. So mimi nataka tupangane hivyo. Mwisho kabisa, kwa sababu mimi nimefurahi kufika hapa, nataka niwaulize watu wa Njoro. Mnajua tulikuja tukaomba kura zenu na tukawaambia tuko na mpango na Kenya itakuwa na amani. Kwa miaka 2 hata ile mambo ya kuiba na ng'ombe nini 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 imepungua, imeenda chini. Kwa sababu tunataka mawazo yetu na nguvu zetu na mipango yetu iwe ni ya maendeleo, ya kujenga uchumi, tupunguze umaskini, tuzalishe ajira, watoto wetu hawa wapate elimu na tuende mbele kama taifa. Mimi nawauliza, nimekuwa leo Nakuru Town. Watu wa Nakuru Town wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali ya watu wengine, hatutaki kupoteza maisha ya watoto wetu kama Wakenya. Sote tunataka amani. Na wamesema we want peace. Nyinyi watu wa Njoro mnasemaje? Watu wa Njoro mnasemaje? You want peace? Mutasema we want peace. Hebu nisikie sauti ya Njoro. Tena. Hiyo ndio tumesema katika taifa letu la Kenya. Hatutaki fujo. Hawa watoto wetu wa Kenya, hatutaki mtu. And we must say this unequivocally, that whoever it is that is sponsoring chaos and anarchy in Kenya, whatever foundation you are, whatever society you belong to, the young people of Kenya are not available for anarchy and chaos. The young people of Kenya want jobs. They want opportunities. We are arranging for them opportunities in the digital platform, in the housing program, in export of labor, in manufacturing and value addition. Those are the opportunities the young people of Kenya are looking for. They are not looking for anarchy or chaos. Those who are sponsoring chaos in Kenya, those who are sponsoring young people to cause chaos in Kenya, shame on you, because we want a peaceful nation. Kenya is a democracy. There is no room for anarchy. There is no room for chaos, because we are a democratic nation. We vote, we elect leaders. And we vote democratically to elect leaders. We don't change, and we cannot run our country using chaos or revolutions or anarchy. We are a democratic nation, and we are proud of our democracy. Those who are sponsoring anarchy, those who want us to undermine the rule of law, we are telling them Kenya is a country built on the solid foundation of the rule of law, a democratic nation that carries out regular elections to elect leaders, leaders who have a mandate from the people, regular, so that we can have an organized society. There is no society that can be built on chaos on confusion, on anarchy or lack of peace. And that is why we are saying we will stand together. And as president, I will make sure that those who want to undermine the rule of law in Kenya, those who want to cause chaos in our country, sponsoring anarchy in our country, they will face the full force of law. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Mnataka watu watuletee fujo waharibu mali ya wananchi? Mnasema tunataka amani? Mambo ya uchochezi na mambo ya vita tuwache. Hebu nione watu wa Nakuru wala wanasema tunataka amani. Hapo ndio tuko. Kwa hivyo, ndugu zangu, watu wa Nakuru, hapa niko na viongozi wengi. Niko hapa na deputy wangu Rigathi Gachagua.